Wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe, maana wakati wote anawatesa, mara amebeba redio ameuza, mara amebeba hiki ameuza, mara unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright na baba. Yote inafanana na baba, ili usitumie nafasi ya kuikataa. Amen. Lakini turudi, Biblia inasema mimi na nyumba yangu. Maana yake mpaka watoto wetu wameharibika. Wakati mwingine na sisi wazazi tunachangia. Hebu niambie, baba wanakuuliza unaenda ibada, unasema siendi. Mtoto naye para anaitikia anasema hata mimi nabaki na baba. Alafu litoto hili linakuja na kuwa na tabia mbaya, alishangaa. Ndio maana jambo la pili katika yale ambayo mambo ni ya muhimu sana, ukisoma Waibrania 10 mstari ule wa 25, Waibrania 10 mstari wa 20 ngapi? Anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini anasema tusiache kukutanika? Maana yake tusiache ibada. Lakini kuna watu wavivu wa ibada, hawataki kwenda kanisa, hawataki. Alafu unategemea familia yako iwe na amani, watoto wako watulie, watoto wako wawe na adabu, watoto wako wawe na heshima. Wataitoa wapi? Unajua, unapowaleta watoto kanisani wanakutana na injili kama hizi za kina Mgogo, zinawanyoosha. Unarudi nyumbani wamenyooka. Unajua kuna watoto wewe huwezi kuongea nao, washakuzoea.